Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Simba waanza na mikakati ya kumalizana na Sevilla Mei 23. Unataka kuelewa kwamba ni mikakati gani hiyo mabingwa wa Tanzania wameianza ili kuhakikisha kwamba wanamalizana na Sevilla hapo Mei 23. Hakikisha kwamba unaendelea kujoin na mimi kupitia hapa hapa Dream Online TV. Lakini kwa kujihakikishia mazingira mazuri ya wewe kuendelea kujoin na sisi, unatakiwa kufanya kitu kimoja tu, hakikisha kwamba unabonyeza maneno mekundu au button nyekundu iliyopo chini ya video hii ambayo imeandikwa subscribe. Baada ya hapo bana itakujia kengele. Ile kengele unatakiwa uibonyeze ili pale tu tunapokuwekea habari zetu basi zinakufikia kwa muda na wakati mwafaka, na habari zote zile kali za kisiasa, michezo, burudani basi unazipata kupitia hapa hapa Dream Online TV. Mimi naitwa Rehema Kavishe, endelea kujoin na mimi. Unaambiwa Simba watatumia fursa waliopata kucheza na timu maarufu ya La Liga, hapa naizungumzia Sevilla, kuwapa uzoefu wa kimataifa wachezaji wake. Kama tunavyoelewa kwamba Sevilla ni timu kubwa duniani, ambapo Simba itacheza na Sevilla Mei 23 kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, huku timu hiyo ya Hispania itawasili nchini Mei 21 chini ya udhamini wa kampuni ya michezo ya kubahatisha ya SportPesa Tanzania. Ofisa habari wa Simba de la Boss Haji Sunday Manara alisema kuwa mbali ya kutoa ubingwa wa SportPesa, lakini wameweza kufanya vizuri zaidi kulinganisha na timu zote za utetezi wao utaongeza ushindani zaidi katika mashindano hayo ya SportPesa. Simba kwa sasa ipo katika kiwango cha juu na kucheza na Sevilla itatusaidia kujua viwango vya wachezaji wao katika mechi za kimataifa, hususan timu zinazotoka bara la Ulaya, alisema Haji Sunday Manara. Mechi hii Tanzania katika historia kubwa sana katika soka, ambapo historia zinaonyesha kuwa miaka ya nyuma timu mbalimbali kutokea nje ya mipaka ya Afrika zilikuja hapa Tanzania na kucheza na Yanga na Simba. Miaka ya hivi karibuni hakukuwa na ujio huo zaidi ya mwaka 2017 ambapo SportPesa ilileta timu ya Everton na kucheza na timu ya Gor Mahia ya Kenya. Na wapongeza SportPesa kwa kufanya mambo haya ambayo yanachangia maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania. Timu kama Aston Villa na timu maarufu za Brazil, Norway zilikuwa zinakuja nchini na kucheza mechi na klabu zetu. Hayo aliyasema Haji Sunday Manara. Bana, hii ni faida kwa Simba lakini pia faida kwa nchi yetu ya Tanzania katika mpira wa miguu, ambapo wachezaji ambao watacheza na yani timu ya Simba itakapoweza kucheza na Sevilla basi wataweza kupata connection mbalimbali, wataweza pia kujulikana, kwani kitakachotokea chochote kitakuwa historia kwao na kwetu pia. Kwa hiyo mimi nawatakia kila laheri Simba, naitakia kila laheri Tanzania. Bana, naitwa Rehema Kavishe. Kama nilivyokuambia hapo awali bana, hakikisha kwamba una subscribe channel ya Dream Online TV kwa habari zote kali za siasa, burudani, michezo, elimu na uchumi. Nikutakie tu Jumamosi njema. Bye bye.